Juzi tulikuwa tunamzika kaka yetu Gardner, leo mdogo wetu. Na juzi alikuwa kwenye msiba wa Gardner.
Yeah, sure.
Kwa hiyo ni jambo la kuomba dua sana. Kwa hiyo time yote hata leo hapo unaweza kushangaa mmoja tena akapotea.
Ya kweli.
Kwa hiyo tupendane, yani narudia tena, wasanii tupendane, tuache majungu. Hii ndio mitihani tunaopewa na Mwenyezi Mungu. Sawa.
Sawa sawa.
Juzi tulikuwa naye tunamwaga kaka yetu Gardner. Leo yeye tunamwaga. Na ndo hapa hapa Leaders tulikoaga na leo tunamwaga hapa hapa Leaders. Kwa hiyo tupendane wasanii, tuache majungu. Hata ukisikia mmoja anakuzungumzia vibaya, jaribu kumweka sawa.
Sawa sawa.
Ndio hii tunakutanishwa. Tunarudia tena tupendane. Yaani hapa tunapokutanishwa kwenye ili msiba kumwaga mwenzetu au ndugu yetu, ina maana tunapewa fundisho fulani. Jana tulikuwa naye tunamwaga Gardner, leo tunamwaga yeye.
Oh. Nimeona pia kuna baadhi ya wasanii ama baadhi ya watu maarufu wamekuwa hawahudhurii kabisa kwenye misiba, na hii imekuwa kama wimbo kwa watu maarufu. Wengine unakuta labda wanabagua misiba kwamba kuna msiba fulani anakuwepo, mwingine haupo.
Na ndio maana narudia tena, ndio maana narudia tena tupendane na tujifunze inapotokea misiba.
Hii ina maana gani hasa hii?
Sasa ukimwona mtu anafanya vitu hivyo, huyo sio binadamu wa hali ya kawaida. Sababu vitu hivi havina ugomvi, havina chochote. Hata ukiwa mtu umegombana naye lazima uje hapa. Kwa sababu yote ndio tunakwenda sehemu hii ya mwisho. Kwa hiyo ukimwona mtu ajaja kwenye msiba, huyo anatafuta kiki yake. Sawa? Na hiyo sio kiki, unakuwa ushamba. Sawa? Msiba hauna nani wala nani.
Sasa nakuelewa kweli.
Sijui unanielewa? Msiba hauna nani wala nani, hata uwe nani, ukija unaonekana kawaida tu umekuja kwenye msiba, utapewa tu heshima yako basi. Kwa hiyo msiba ubaguliwi, msiba ukwepeki. Sijui unanielewa? Msiba ubaguliwi, msiba upekwepi. Yoyote unamkuta. Kwa hiyo hata usiweke majungu, siwe kusema nikienda kwenye msiba pale si yule mtu jina lake dogo, atazikwa tu hata usipokuja wewe.
Kweli.
Tutazika na tutafarijika. Si unaona kama hivi watu mbalimbali wametoka mikoani, wametoka wapi?
Kweli.
Basi tumefarijika. Kwa hiyo mtu mmoja hawezi kuharibu msiba wetu.
La mwisho sasa, labda kwa Watanzania ambao wanakutazama wewe sasa hivi, wengi walikuwa wakilaumu sana kwamba kifo chake kilipotokea, wengine wakisema hili na hili, tayari kijana wetu ndugu yetu pia anaenda kupumzishwa lote.
Kifo hakina muda, kifo hakiambiwi. Kifo kinakuja muda wowote. Alikuwa anatoka zake kazini, anawahi zake nyumbani kwake, basi bahati mbaya bodaboda iko kwepi, kila mtu anaipanda.
Yes.
Na bodaboda ndo ya haraka, inatufanya sisi tufike haraka kwenye mipango yetu. Si unajua maokoto.
Sawa kabisa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hilo jambo si la kuzungumzia vibaya. Tunachoomba ni dua basi. Ukiona hujaanguka na bodaboda siku zako hazijafika. Sio unanielewa? Ndio maana nikarudia tena. Juzi tunamwaga Gardner tuko naye, leo tunamwaga yeye. Kwa hiyo usishangae hata hapa leo tena tunavyoondoka kikatokea kingine. Kwa hiyo ni kuomba dua, tukumshukuru Mwenyezi Mungu basi. Na jambo la misiba wote tushirikiane. Halina nani wala nani. Sijui unanielewa?
Kuelewa vizuri kweli.
Jambo la misiba halina nani wala nani. Yoyote hata kama mtu ana jina muuza mkaa, njoo ushiriki kuzika, awe jirani yako, awe unamfahamu, awe rafiki yako.